Mambo yanaenda vizuri.
Sadakta kabisa.
Swadakta swadakta.
Bana, msimu umeisha, sasa tunaanza msimu mpya. Vikosi vyote vinajiandaa, kwa maana timu zote 16 zinajiandaa na ligi, kwa maana msimu ambao unakuja timu zote 16, lakini gumzo ni hizi timu zetu tatu, of course nne tuongeze na Singida Fountain Gate. Umeitazama Simba usajili wa msimu huu na msimu uliopita, unaonaje hapa Yusuf? Kuna kuchukua ubingwa ambao umeupoteza miaka miwili mfululizo?
Nadhani kwa msimu huu matarajio ni makubwa sana kwa upande wa Simba ukizingatia na usajili ambao wamefanya. Kuna mtu anaitwa MC Fabrice Ngoma, kuna DNA sijui unamjua au Bini Kramo, kuna DNA iko ni kipimo cha mpira, yuko jaji mkuu Jean Baleke.
Anaitwa nani?
Kwa nadhani matarajio ni makubwa na ukizingatia kwa msimu huu Simba amezingatia usajili, nadhani kila alichokihitaji Robertinho kwa kiasi kikubwa ameweza kutimiziwa, na nadhani kwake ni mtego sasa, hata kuwa na kisingizio chochote ambacho kitaifanya Simba irudi patupu kama ilivyorudi msimu uliopita. Wachezaji ambao wameingia, kila mtu ana matarajio, lakini bado hatujaona kwa sababu tumeona wachezaji wengi wakiletwa and then baada ya hapo wanarudi na kuondoka. Kwa hiyo ikiwa wataendana na falsafa na quality ambayo wako nayo, nadhani wanaenda kuisaidia Simba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia aina ya mashindano ambayo Simba wanakabiliwa nayo msimu huu inawahitaji kuwa na kikosi kipana, na kama una kikosi kipana na si imara bado utaferi. Kwa aina ya wachezaji ambao wameletwa, mtu kama Luis Jose Miquissone ni wachezaji ambao wanakwenda kuunganisha ile uwili ambao ulifanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa na ndani kipindi kile ambacho alikuwa ameunganika na Chama. Kwa hiyo binafsi matarajio ninayo na ninatamani hata ligi ianze leo, kwa sababu aina ya timu ambazo zimesajili kwa msimu huu nadhani kila mmoja ameweza kujidhatiti na kile ambacho anakitarajia msimu ujao.
Kwa upande wa Yanga, finalist wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo, lakini bado wameendelea kuboresha kikosi chao, akina Skudu, Maxi, Yao Yao na watu wengine. Unaona wanataka kufanya kuvunja rekodi nyingine Afrika, lakini pia unaiona Yanga kuchukua na ubingwa tena?
Nadhani inawezekana, lakini ni ngumu kwa sababu ukizingatia Young Africans kwa msimu huu haikutakiwa kusajili, itakiwa kuboresha. Na aina ya wachezaji ambao imewaacha ni wengi kama ambavyo matarajio ya kuwa hivyo kwa idadi ya wachezaji ambao wameachwa. Kwa upande wangu, ikiwa watataka kufanya vizuri kwenye michuano
Unahisi hawa ambao wanazungumza sana wataleta mchango mkubwa sana ndani ya Yanga, labda kuwa bora zaidi tofauti na msimu ambao umepita?
ya kwa upande huo wameweza kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao ametoka TK Master Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye baada ya kuondoka mna ambaye ameulizia sana kuhusu hilo. Kwa hiyo naamini kwa usajili ambao Young Africans unakwenda kusaidia zaidi. For me naenda na Max Nzengeli, ni mchezaji ambaye nilimtabiri kabla ya siku ya Mwananchi, ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza kitu. Ni winga lakini anashuka kuja kuchukua mipira, anaweza kucheza eneo la namba 10 kwa siku ile ya Mwananchi. Kwa dakika chache ambazo nilimuona ni mchezaji ambaye ana huo uwezo wa kukupa hicho kitu ambacho unakihitaji. Kwa Skudu kama ataachana na vitu ambavyo si vya ulazima, nadhani anakwenda kuisaidia Young Africans, lakini akienda na namna ambavyo anaenda inaweza kumgharimu baadaye, kwa sababu mashabiki wanakushangilia pale ambapo unafanya vizuri, lakini ukienda tofauti na kile ambacho anakihitaji basi utaondoka. Kwa hiyo tumeona wachezaji wengi wamekuja na kile ambacho Yanga wamekifanya msimu uliopita, wana deni kubwa sana msimu huu. Wameweza kufika hatua nzuri kwenye michuano ya CAF, wakachukua ligi, wakachukua kombe la Azamu. Kwa hiyo kwa msimu huu ikiwa watashindwa kutoa kile ambacho walikionyesha, inaweza ikawa ngumu sana.
Tumalizie, ni mara chache sana wachezaji ambao wanatoka nje ya bara la Afrika kuja kudeliver vizuri kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Labda kipindi kile alikuja Flavio Vieira kwenye klabu ya Simba tuliona kidogo, lakini washakuja wengine wengine kidogo, si kwa ukubwa, japokuwa pale Singida tumewaona wachache. Tuzungumzie sasa Jefferson, goalkeeper wa klabu ya Simba. Watu wamekuwa kimbeza sana, rekodi zake haziridhishi na ukubwa wa klabu ya Simba. Kwa kweli, opinion yako ni ipi kwa goalkeeper wa Simba ambao bado hatujajua ni mbadala wa Aishi Manula au Ali Salim, bado hatujajua?
Jefferson Luis ni mchezaji ambaye kweli kile ambacho takwimu zake zinaeleza si mchezaji ambaye unaweza kumzunguza kwa mkubwa huo, lakini Inawezekana kuna kitu ambacho Robertinho amekiona na ana imani na golikipa yule anaweza kukitoa. Ni mchezaji ambaye nimemfuatilia, ni aina ya Djigui Diarra, lakini kufungwa kwa ama takwimu zinabebwa na watu wengi, zinabebwa na timu, na kufungwa kwa golikipa kunaanzia kwenye eneo la striker. Kwa hiyo ikiwa una beki nzuri na goalkeeper akawa mbaya utafungwa. Ukiwa una goalkeeper mzuri na beki wakawa si wazuri bado utafungwa. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema tutoe muda.
Kwa tutoe muda, tutumie muda kidogo.
Yeah. Ya CAF nadhani wanatakiwa kupitia kile ambacho Simba alikipitia kabla ya kuwa majanti. Hivi sasa unaona wanapewa nafasi ya kuanzia raundi ya pili. Kipindi kile Simba inafungwa na AS Vita magoli 5 na Ahali, tulikuwa tunacheka, lakini kuna kitu ambacho walikuwa na kinoti na hivi sasa kinaleta tija kwa upande wao. Sisemi kama Young Africans basi watafungwa magoli mengi, lakini lazima waanze kucheza, washiriki kwa mara nyingi ili waweze kuzoea hiki ambacho wanakwenda kukutana nacho. Timu ambayo wataanza nayo nadhani ni timu nyepesi, asasi ya ni timu ambayo daraja lake ni la chini, lakini baada ya hapo unakwenda kukutana, inawezekana akakutana na El Merreikh. Ni moja kati ya timu ambayo imefanya makubwa na historia yake inajieleza. Ni timu ambayo imeshiriki mara nyingi. Tukumbuke kabla Nabi hajaja Young Africans alitokea El Merreikh. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na uwiano mzuri kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani kwa wachezaji ambao imewacha hivi sasa itawamisi kwa upande wangu binafsi, kuna pengo kubwa naliona na sioni Yanga ya msimu uliopita. Mtu kama Yannick Bangala ni mchezaji ambaye alikuwa na unaweza kumtumia kama beki, unaweza kumtumia kama kiungo mkabaji. Wamemuuza, ameenda Azam FC. Kuna kitu ambacho atakiongeza Azam FC. Walitakiwa kumbakisha Yannick Bangala, na nilisema kama Yanga hiki ambacho wamekifanya msimu huu, kama kuna aliyechangia hata nusu ya kile ambacho Yanga wamekipata, basi wanatakiwa kumbakisha, lakini wameweza kumwacha Yannick Bangala. Na nadhani pia hata Jumaa Shabani yupo mbioni kuondoka, ukiachana na Fiston Mayele ambaye anahusishwa kuondoka, japo haijawa rasmi. Kwa hiyo watamisi mtu kama Yannick Bangala, kwa sababu kwanza isingekuwa na ulazima wa kumsajili mtu kama Gift Fred. Ni beki ambaye anakuja kuongeza kitu, lakini ulivyokuwa na Yannick Bangala nakupa hizo option mbili, kwa maana Jonas Mkude kama hatakuwa vizuri, Yannick Bangala anaweza kucheza ile eneo. Kama Jonas Mkude ni mzuri, basi unaweza kumchezesha beki. Watu wengi wanasema kiwango kimeshuka, lakini ukiniwekea Jonas Mkude na Yannick Bangala, for mimi nitaenda na Yannick Bangala, kwa sababu Yannick Bangala kiwango hakijashuka, kimeshuka lakini si kivile, kwa sababu tumemuona hata Bakari Nondo Mwamnyeto kuna hapa katikati kiwango chake kilishuka, lakini baada ya muda akaweza kulikava. Kwa hiyo huenda alihitaji muda zaidi ili kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kwa upande wangu kuuzwa kwa mchezaji huenda kuna mambo mengi, kwa labda kocha ameona ni mchezaji ambaye hawezi kumpa kile ambacho anakihitaji na wakaamua kumuuza. Faida wamepata, lakini inaweza ikawa pengo baadaye na wakammiss.
Kumekuwa na kasumba ya wachezaji wengi ambao nadhani bora, ambao huwa tunaambiwa ni bora wanapokuja katika ligi yetu wanazungumzwa sana, lakini ile matokeo huwa hatuyaoni. Kwa mfano mtazame yule beki la Chani Mamadu wakati anafika, mtazame pia Big Man wakati anasajiliwa kwenye ligi hapa Tanzania, wazungumza sana, lakini sasa hizi Skudu Makudubela ndio imekuwa trending kubwa sana na Max Nzengeli. Max Nzengeli tumeviona vitu.